Esma anasema hawezi kujizuia tena yeye kuwa na mahusiano na mwanaume wa Kimakonde. Hapa nyuma kidogo, siku kadhaa zilizopita, tulikujuza juu ya mahusiano ya Esma na Harmonize, na hili pia alikuja kulitolea ufafanuzi yeye mwenyewe kupitia hapa hapa Instagram. Inawezekana inakushangaza sana, unaona watu wanajiuliza pia inawezekana vipi Esma kuwa na mahusiano na Harmonize au mwanaume huyu wa Kimakonde. Na ukizingatia pia Harmonize ni adui mkubwa sasa hivi wa kakake Diamond Platnumz, tunalijua hili. Sasa hivi ugomvi wa Hamo na Rayvanny umemalizika kwa sababu hata kwenye mitandao yao ya kijamii wamekuwa wakichat na kuraikiana vitu zao kule, ni safi kabisa, ila kwa Harmonize na Platnumz bado ni vita kali sana. Ikiwa mara ya mwisho tulishuhudia Harmonize akiwa Marekani pamoja na Diamond Platnumz akiwa huko huko Marekani, kama ni bato fulani hivi bado zilikuwa zinaendelea na show zao tulipata nafasi ya kushuhudia kwa sababu Platnumz aliahidi kuahirisha show yake baada ya kushindwa kwenda sawa na promoter, lakini Harmonize alifanikisha jambo lake bana. Juzi hapa kuna story tulikujuza juu ya Esma kuwa na mahusiano na Harmonize na akaja kuigomea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Leo kwa sababu tumejuzwa pia mara kadhaa kuwa mapenzi ni upofu, Esma amerudi tena akieleza sifa ambazo anazipata au niseme raha ambazo anapewa na mwanaume wake wa Kimakonde. Watu wanasema ameenda mbali sana, anashindwa tu kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano na Konde na anaenjoy ile kinomanoma. Kuna ujumbe ambao ameuandika hapa ni juu ya mwanaume wake wa Kimakonde. Wanafikiri ni nani huyu? Wengi wanamtaja Bwana Hamo. Ni vizuri pia kama nita na ujumbe huu kutoka kwenye kurasa ya Hamo inayomhusu no, hii ni ya Esma Platnumz mwenyewe, inamhusu Esma, inamhusu mwanaume wa Kimakonde kumradhi, na baadhi ya watu wakisema lo, kazi kweli kweli. Nimekujuza pia kwamba mapenzi bana ni upofu. Ziko baadhi ya familia ambazo zilioana ikiwa wazazi wao hata hawaelewani. Ameandika kwenye Instagram account Platnumz, ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Anasema, Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa jamani, kwa huyu kaka nyie nimerogwa na kaka meneja. Sijui kama unanielewa, lakini Bana Esma yupo dimbwini, kazama dimbwini kwenye dimbwi fulani hivi la mahaba mazito, na anaandika hivi: Makonde gani mrefu jamani, au tumepigwa kwa huyo kaka nyie nimerogwa na kaka meneja. Yani kwa burudani ambazo anapewa na huyu Makonde wake anaona kama amerogwa hivi. Bana, hivi ndivyo maisha yanavyokwenda. Diamond Platnumz shemeji anaye, na tumejuzwa pia mara nyingi tu kwamba mwenye kaka bana ukosi na mwenye kaka yako pia ukosi wifi. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Hivi ndivyo pia Esma alivyoamua kutuacha kwenye ukurasa wake wa Instagram akitujuza pia. Hivyo mambo kwa upande wake anakwenda burbur. At least kidogo natamani kufahamu kama utavaa viatu vya Harmonize itakuwaje kwa haya ambayo yanaendelea kwenye maisha ya Esma. Unajua kwa kusema pia kama ana date na mwanaume yeyote, na alikataa kwamba yeye hadate na Harmonize, lakini hatimaye ameanza kutujuza kwamba ana date na mwanaume wa Kimakonde na amemsifia pia kwamba da, huyu mwanaume wake wa Kimakonde ni heavy, mzuri, mrefu. Halafu anasema huu ni uongo, toka lini mwanaume wa Kimakonde akawa mrefu? Ni kama anatuletea janja janja tu. Bwana Konde yupo hapa katikati. Hebu mimi na wewe tuendelee kuangalia huu mchezo, halafu tutafahamu final ya hiki kinachoendelea. Drama hizi pia huwaga zina mwisho kwenye maisha au vipi bana? Make sure unazungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, itakuwa inapendeza ile kinoma noma kwa kile ambacho wewe utaweza kuniandikia kupitia kurasa hizi za Hot Chamber. Asante sana kutokea popote ambapo unaitazama. Mimi naitwa Samba, kazini wako. Hivi ndivyo Esma Platnumz alivyoamua kutuacha na hili siku ya leo. Mdogo mdogo tu anakuja kwenye reli na baadaye naamini atakuja kutujuza tu ukweli uliopo kati yake yeye pamoja na toto la Kimakonde. Wananiita Samba, inaitwa Hot Chamber. See you next time until we meet again.